Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Mimi leo sina mengi ya kusema. Zoezi la usimamizi wa uchaguzi kwenu sio geni na sio mara ya kwanza. Kutokana na mafunzo na ujuzi mlionao, kazi iliyopo mbele yenu mhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza na kwenda kupiga kura kwa amani na wanarudi salama. Hilo ndilo swala kubwa tulilonalo leo. Mimi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tunawatakieni kazi njema yenye mafanikio mema, yenye upendo, mshikamano na amani. Uchaguzi mkuu wa nchi upo kikatiba ambavyo utafanyika tarehe 29. Vituo mmeshaambiwa vinafunguliwa saa 1 mpaka saa 10. Zingatieni kufata utaratibu, kanuni na sheria. Pamoja na hayo, msikubali, msiridhie mtu yeyote kuvunja amani tarehe 29. Mtu yeyote kulivunjia heshima jeshi la polisi. Muweni na umoja na mshikamano. Lakini kwa nature ya wilaya yetu ni wilaya Wazaramo, wao wana silaha za maneno, ni waoga, wana maneno mengi sana. Jaribu kuzuia hasira, jaribu kujicontrol, lakini usikubali mtu akashusha brand ya jeshi la polisi. Ni kosa kubwa la kisheria. Yeyote anayeleta vurugu mumdhibiti barabara. Nami nataka niwahakikishie tupo masaa 24. Tumejiandaa vizuri, mtasafiri vizuri, usafiri upo na kila kitu, na tunafanya utaratibu na OCD, kila gari itakuwa na package. Naomba niwahakikishie, nitapita kote huko, tutakuwa pamoja. Mimi niko hapa, tuna vifaa vya kutosha, tuna magari, tuna usafiri. Nendeni mkasimamie utaratibu uliowekwa na serikali. Tulinde heshima ya Amiri Jeshi Mkuu, tulinde heshima ya jeshi la polisi, tulinde heshima ya wilaya, tukasimamie uchaguzi kama ulivyoelekezwa. Baada ya kusema hayo, basi niwatakie kazi njema.